Muda nimewaambia wakumbusheni na wafahamisheni jamaa zenu kwamba tuko live sasa hivi kupitia Clouds TV. Na waambie habari iliyoko hapa ni tuzo za Malkia wa Nguvu 2024. Bila kupoteza muda, unapoizungumzia Zanzibar tunazungumzia utalii. Ndio mahala pake, ndo sehemu yake. Tuende kuangalia katika screen tuzo hii inakwenda kwa nani usiku wa leo.
Ukweli usiopingika ni kwamba kwa nchi za Afrika, Zanzibar ni kitovu cha utalii. Katika sekta ya utalii imefanikiwa kutengeneza mnyororo mkubwa kabisa wa thamani. Kutana na Malkia Mafunda Kombo Faki ambaye yeye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Zanvacay.
Kwa majina naitwa Mafunda Kombo Faki, mimi ni mwanzilishi na ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Zanvacay. Ni taasisi ambayo inajishughulisha sana katika kuinua vijana katika masuala mazima ya kiuchumi, ikiwemo masuala ya utalii, masuala ya uchumi wa bluu pamoja na ujasiriamali in general. Lakini pia ni balozi wa vijana wa utalii katika bodi ya utalii ya Afrika ambapo kwa Kiingereza ni Africa Tourism Board. Kiukweli kilichonifanya nikavutiwa sana katika kuanzisha taasisi hii ni ambayo itahusisha vijana katika masuala specific ya kiuchumi ikiwemo masuala ya utalii.
Kupitia Zanvacay, sio tu kwenye eneo la utalii linalohitaji kuongezewa thamani, Zanvacay imemtambulisha Mafunda katika ulimwengu wa kukutana na vijana, kutoa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na uongezwaji wa thamani.
Mimi na wenzangu tukakaa kitako tukafikiria taasisi yetu tukaita Zanvacay, ambayo haijihusishi tu katika masuala ya kutembeza watalii, lakini tunafanya mambo mbalimbali katika jamii, ikiwemo tumebase katika kitu kinaitwa MICE, ambacho ni meeting, incentive travel, conferences pamoja na exhibition. Kwa tunafanya mikutano mbalimbali ambayo tunaita vijana ndani ya Afrika na nje ya Afrika, tunajumuika nao, tunawaita wadau mbalimbali wa utalii, wadau mbalimbali wa masuala ya kiuchumi ikiwemo uchumi wa buluu. Lengo kubwa ni kujikomboa katika uchumi.
Hakuna mwanzo mrahisi hata kidogo. Mafunda anatukumbusha tukio la kwanza kuandaa na changamoto zake ambazo kwa namna moja zimewakuza mpaka sasa.
Siku ambayo tulilia mimi na mwenzangu anaitwa Noreen Moshi, siku ya utalii duniani ambayo ni mwaka 2022. Siku hiyo tulikuwa tumeshaiandaa tayari na tulikuwa tuna wageni pia kutoka taasisi mbalimbali Afrika. Na mgeni rasmi tulitegemea awe waziri wa utalii Zanzibar, na alitukubalia kwamba atakuja kwenye event. Lakini bahati mbaya siku ile ya event tukaambiwa hatopatikana, ambapo muda lakini ulikuwa umeshaenda, muda ambao tulikuwa tunamsubiria. Baada ya hapo tukapata taarifa kwamba hatopatikana, amemwagiza waziri mwingine kuja. Lisaa baadaye limoja tukapata kwamba waziri mwingine pia hatopatikana, which is wageni wetu pia walikuwa wanasubiria waondoke siku hiyo hiyo ya event. Mimi na mwenzangu binafsi yangu tulilia. Yaani tulilia kama watoto, tukatoa machozi, tunalia kama kuna msiba. Uzuri zaidi ni kwamba watu walikuwa kwenye event hawakujua what was going on. Ni sisi tu ndani. Kwa hiyo tukaenda pale, makeup zilishafutika tayari, macho yameiva, lakini alhamdulillah event ilifanyika na ilikuwa successful.
Pamoja na kuwa mmiliki wa Zanvacay, Mafunda pia ni mwajiriwa katika shirika la bima na ni mshereheshaji katika matukio mbalimbali. Zipo changamoto kwa mtoto wa kike kusimama kutokana na mila na desturi, ila yeye anaamini amevuka.
Vitu ambavyo vingine nafanya ni kwamba pia nipo katika shirika la bima la Zanzibar, ambapo jukumu letu ni kwamba kuitangaza Zanzibar Insurance. Vitu vingine ambavyo nafanya extra, napenda sana ku MC za event, kwa hiyo mostly ni kwenye corporate event. Lakini pia vitu vingine ambavyo ni za vijana vya siku hizi, masuala ya content creation, social media management, digital marketing, nakuwa nafanya hivyo sana.
Mabibi na mabwana, kwa mbwembwe za kutosha, tumpokee Mafunda Kombo Faki. Yeye ni Malkia wa Nguvu 2024.
Mimi Mafunda Kombo Faki ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Karibisheni, mkaribisheni, msindikizeni, msindikizeni. Wewe. Tena. Haya, karibu hapo, simama katikati. Binti mdogo kabisa. Naomba nimkaribishe Agustino Severini Mgohele.
Marketing manager kutoka Selflight Electronics, moja kati ya wahisani wetu wa tuzo za Malkia wa Nguvu 2024 Weka Tuweke. Karibu sana uweze kumkabidhi tuzo. Haya, hongera sana. Hongera sana. Mawili matatu Malkia wa Nguvu kuzungumza.
Asalamu alaikum. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya siku ya leo na kuweza kufika hapa na kukabidhiwa tuzo hii. Nipende also kuwashukuru timu yangu, tuko pamoja muda wote. Wako pale Abdulhamid na Hansa na dadangu Asha, wananisapoti na nashukuru sana, lakini niwashukuru marafiki na kila mmoja waloniamini, lakini pia waandaaji wa tuzo hii niwashukuru sana, mmeupiga mwingi. Wazazi wangu pia na washukuru sana. Tuzo hii ni ya babangu pia ambaye tulifanya mkutano wa kitaifa mwaka huu ambapo Azan Pekee mwaka huu siku ile ile ndo alimpoteza. Kwa hiyo ile siku ambayo alifariki ndo siku nilofanya mkutano wangu wa kimataifa. So hii ni tuzo yake na ya familia, marafiki na ndugu, na wapenda sana, asanteni sana.
Mume sijamsikia mume. Sijamsikia mume.
Suala la mume nitalifanyia kazi, lakini popote alipo nitamshukuru baadaye.
Yupo. Mara jamani, kila anayekuja hapa lazima aseme mume mume. Sijamsikia mume. Kwa hiyo wazazi, familia na nini, waume mpo? Waume mpo? Malkia wa Nguvu. Nisije nikampoza, kumbe mwenyewe yuko huko ananisikia saizi ananilani. Hongera sana Malkia wa Nguvu. Ehe. Sawa, nawakumbusha tupo live tena kupitia Clouds TV. Tuzo zinaendelea. Kwa sasa tunaenda break kidogo kwa ajili ya kuweza kuangalia wahisani wetu ambao wameweza kutusupport na tumekuwa nao katika kilele cha tuzo za Malkia wa Nguvu 2024. Tunasema weka tuweke.
Novemba hii tunachana kalenda.